Mutavisye mwekanena kwa fimbo ya Musa mwanditonyeka.
Namutavisye mwekanena kwa fimbo ya Musa ngamutavua.
Ae nimutavisye mwekanena kwa fimbo ya Musa ngamuchafua.
Namutavisye mwekanena kwa fimbo ya Musa ngamutavua.
Ngamuchafua.
Ngamutavua.
Ngamuchafua. Ae ngamuchafua.
Ngamutavua.
Ae ngamuchafua.
Ngamutavua. Ngamutavua.
Wazee.
Ngamutavua.
Wazee.
Ngamutavua.
Na wachawi.
Ngamutavua.
Na waganga.
Ngamutavua.
Wenye fitina.
Ngamutavua.
Wenye dalama.
Ngamutavua.
Wenye maka.
Ngamutavua.
Ngamuchafua. Ae ngamuchafua.
Ngamutavua. Ngamutavua.
Ae ngamuchafua.
Ngamutavua.
Hata wewe pokea, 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 pokea tena. 1, 2, 3. Come on now, come on now. Shatatatatatatata. Come on now. Mwache mara moja, mwache mara moja. Inueni mikono, mshukuru Bwana tu. Toka mara moja. Fimbo inalamba roho ya kifo, kifo. Come out, come out, roho ya kifo, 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 come out. Yako. Hii inaitwa fimbo ya Musa. Mimi sibahatishi, nilimuona Yesu mara tatu. Ukisikia nimesema hii fimbo niko naye, my friend, hata kama ulikuwa uende safari, airisho hapa risasi itatatata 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 itatatata, napiga huyo, napiga huyo, iba pa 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 iba pa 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 iba pa pa pa, napiga huyo, napiga huyo. Fimbo ndio hiyo, fimbo ndio hiyo. Ngoja, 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 toka, ngoja, ngoja, in the name of Kwisha. Nalamba uchawi na nyoka na roho ya kuchukiwa. Nalamba, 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 nalamba. Nyoka. Nashika wewe mateka. Nyoka za Farao zililambwa na vimbo. Mimi naitwa vimbo ya Musa, kiboko ya wachawi. Vimbo ilikuwa na Musa. Kisikia nikikwambia ni siku ya vimbo. Kimeuma. Sunday itakuwa na ibada
On Sunday, we are going to be having a service that we have never done
ambaye hatujawahi fanya ya kupaka kidole ya gumba mafuta.
of applying anointing on the thumb finger.
Biblia inasema wakawashika siku ya ukoma,
You know, the scripture is saying they took all of them the day of leprosy.
wakawakata vidole zote,
They cut all the fingers,
lakini wakaacha kidole ya gumba
but they left the thumb finger.
na wakawaweka chini ya meza,
And they put them under the table.
na Bwana akawaokoa kwa sababu waliacha kidole ya gumba.
And God saved them because they left the thumb finger
Ndio inasimamia Mungu kwa maisha yako.
is the one that is standing for God in your life.
Na ndio naona ndio kidole peke yake ambayo kinaweza kika hold zingine ikiwa peke yake.
It is the only finger that can hold the others when it's only alone.
Ukianoint hiyo kidole, na kama uko na passport, ukuje na passport yako.
When you anoint that thumb finger, and if you have a passport, come with your passport.
Na kama kuna inchi ungependa kwenda, siku hiyo uandike ukuje.
And if there is a nation that you desire to go to, write that name and come with it.
Itakuwa ni anointing ya kuvuka mipaka.
It will be anointing of crossing the boundaries.
Maana ukienda nje za nje,
Because when you go to other nations,
kidole hiki ndicho unawekanga kwa mashine.
this thumb finger is the one that you place in the machine.
Unaweka hizi zingine, lakini unaweka hii.
You place the other ones, but you place the thumb finger is the last.
Hiyo ndio ya mwisho. Wale mko na account kwa bank, hawaambiangi ufinye hii.
Those who have accounts in a bank, you do not told to use the
Unaambiangi ufinye gani? Hii. Kwa hivyo hapa kuna siri nitakufunulia on Sunday.
you are told to use the thumb finger. So there is a secret here. I'm going to reveal it to you on Sunday.
Na hii wiki fuata mimi sana nikifundisha.
And this week, follow me when I'm teaching.
Inaitwa kidole ya ngumba.
It is called the thumb finger.
Inaitwa anointing ya kuvuka.
It is called the anointing of crossing, where people are going to cross boundaries.
Kuna watu watavuka mipaka. Wewe ni nani?
We ni nani?
Aha.
Mbona kumfungwa?
Aha.
Tulimfunga.
Ulimfunga? Wewe na nani?
Yeah. Mimi ni jirani, tulimfunga.
Yeah.
Hata kuna vitu ameapply za kwenda ng'ambo.
Mulifunga yeye na nini?
Tumeweka delay sana.
Oda, mulifunga yeye na nini?
Tulimweka kwa nyoka.
Kwa nyoka. Hebu onyesha hiyo nyoka. Iko wapi? Iko wapi? Sijaona. Aha. Hiyo ndio nyoka.
Yeah.
Muliweka nini kwake?
Tuliweka makaratasi zake za shule.
Makaratasi yake?
Za shule.
Ya shule.
Yeah.
Ndio ifanyike nini?
Ndio asisome, asiende mbele, tukafunga nyota yake. Yeah.
Nyota ulifunga muda gani?
Tulifunga kwenye Nyoka tukafunga familia yote, sababu yeye alikuwa star kwenye familia, alikuwa mwerevu.
Na wewe ni nani?
Mimi ni jirani, nimefunga kila kitu, hata ndio ng'ambo, hata ndio nimefunga watoto wote, hakuna mwenye ataoleka, hakuna mwenye ataoa.
Na ndoa?
Yeah.
Na watoto wao mama?
Tumefunga wote. Mpaka mzee tumefunga, kila mzee tumefunga.
Na bwana yake? Bwana yake ako wapi?
Hakuwa tuna shida, apate pesa zikienda tu hivi, hakuwa tu anapima anarudi.
Na sasa umesema unanijua?
Mimi sikujui wewe.
Na ungetaka kunijua?
Ai, kujani, kujani, kujani.
Itana. Itana hata na Kiluya.
Kujani.
Itana.
Ambe, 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 ambe. Ai!
Itana.
Kuja sasa.
Umeitana?
Umejipanga.
Umejipanga kabisa?
Yeah.
Haya. Die now. Fungue, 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 fungua. Mtaenda. Kufa, kufia hapo. Kayo moto, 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 moto. In the name of power. Ninaposhika hii fimbo inalamba nyoka zote, inalamba maroho zote. Kwa macho yako inaweza kuwa kitu cha kawaida, lakini kwa macho ya Roho Mtakatifu ninaona ukisafiri katika anga ingine. Naona ukisafiri kwa anga ya hali ya juu sana. Na ninaona Mungu akigeuza kisichogeuzika kwa maisha yako. Pondoke, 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 tokeni, tokeni, pondoke, pondoke. Yeah. Nainua miguu yako, miguu yako, miguu yako, miguu yako. Naikonganisha. Naitwa power. Hey. Nyoka hii inalambwa na fimbo, fimbo inalamba hii. Nyoka wewe, nyoka ya tumbo, nyoka safarao, nyoka safarao, nyoka safarao, nyoka safarao, rika ta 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 ta, nyoka safarao. Shh, shh, shh. Kwisha. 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 Niambie inadunga. Ya kudunga wacha tulambe. Fanya hivi. Imeenda. Yeah? Mtazamaji, hiyo imeisha. Na kwa sababu sisi hatupokeangi utukufu, utukufu unampokea Yesu, wacha Yesu apokee utukufu. Mama unaitwa nani?
Catherine.
Catherine. Kwisha. Hebu fanya hivi. Uko sawa? Uko sawa? Eh?
Eh.
Kabisa. Patia bwana yako haki. Mzee. Oh. Sisi ni memba. Tena wale kamili. Tunakukaribisha. Fanya mikono miwili, sema tunakukaribisha. Jumapili. Nyosha mkono, sema karibu, karibu, karibu. Sauti. Wase. Hapo katikati, pale nyumbani. Pale. Pale nyumbani pale. Yesu anaweza. Pale nyumbani. Pale. Ah. Wachawi wameondoka. Wachawi wote. Wachawi. Wachawi. Hii ndio kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi hii. Hii ni kiboko ya wachawi. Hii. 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 Hii ni kiboko ya wachawi. Sema ye. Nyoka wewe, nyoka ya tumbo, nyoka safarao, nyoka safarao, nyoka safarao, nyoka safarao, rika ta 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 ta, nyoka safarao. Shh, shh, shh. Kwisha. Kwisha. Kwisha.
Niambia inadunga. Ya kudunga wacha tulambe. Fanya hivi. Imeenda. Yeah? Mtazamaji, hiyo imeisha. Na kwa sababu sisi hatupokeangi utukufu, utukufu unampokea Yesu, wacha Yesu apokee utukufu. Mama unaitwa nani?
Catherine.
Catherine. Kwisha. Hebu fanya hivi. Uko sawa? Uko sawa? Eh? Kabisa. Patia bwana yako haki. Mzee. Oh. Hii ni wiki yetu ya vimbo. Semeni vimbo. Yaani nilimuona Yesu mara ngapi? Tatu. Na akanipa vimbo, kaniambia nitakutumia kama Musa. Sisi ni memba. Tena wale kamili. Tunakukaribisha. Fanya mikono miwili, sema tunakukaribisha. Jumapili. Nyosha mkono sema karibu, karibu, karibu. Sauti. Wase. Hapo katikati, pale nyumbani. Pale. Pale nyumbani pale. Yesu anaweza. Pale nyumbani. Pale. Ah. Wachawi wameondoka. Wachawi wote. Wachawi. Wachawi. Hii ndio kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi hii. Hii ni kiboko ya wachawi. Hii. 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 Hii ni kiboko ya wachawi. Sema ye!
Bwana akamwambia Musa, mbona unanilia mimi?
Bwana akamwambia Musa, Mbona unanilia mimi?
Waambie wana Israeli waendelee mbele.
Nakuambia uendelee mbele. Nakuambia uendelee mbele. Nakuambia uendelee mbele. Kibiashara endelea mbele. Ayayaya.
Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, kwa nini mnanilia?
Mwenyezi Mungu akamwambia Mose, Aha.
Waambie Waisraeli waendelee mbele.
Waambie Wakenya waendelee mbele.
Inua fimbo yako.
Inua fimbo
na kuinyosha juu ya bahari.
Na kuinyosha juu ya bahari.
Maji yatagawanyika.
Maji yatagawanyika.
Na Waisraeli wataweza kuvuka katikati ya bahari Mahali pakavu.
Inchi kavu. Mahali pakavu. Sema kwa jina la Yesu, mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba siku ya leo, kila bahari iliyo juu yangu, kila bahari iliyo juu yangu, ninaomba ikaporomoke. Kila vikwazo ziko mbele yangu, naomba zikaporomoke. Roho yote iliyojitengeneza kinyume na maisha yangu, hiyo roho haitafaulu tena. Baba Mtakatifu Israeli, naomba moto uliyetumia Elijah naye na uliyetumia Musa naye. Fire! Mara ya pili, mara ya tatu, mara ya nne, mara ya tano, mara ya sita, mara ya saba, ya nane, ya tisa, 10 mara moja.
Kanisa letu liko Nairobi Building, ghorofa la 7, opposite na Wakulima House, karibu na Marikiti Market. Usikose Jumapili hii.
Ona mwenzako karibu na achezi, automatically majibu ni kwamba amerokwa. Wapi shangwe na vigelegele?